Naye Mungu anaweza kukutumia mwanamke kwa namna ya tofauti sana ukashangaa. Nguvu za Mungu ni za ajabu, matendo yake yanatisha kama nini. Haijalishi utaambiwa mangapi, ninasema pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Yule mwanamke akamwambia mumewe, na sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananisimamisha mahali hapa. Oh, Holy Spirit, nitumie nimalize neno lako. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Haleluya! Mungu anapotaka kukutumia anakupa macho ya rohoni. Sema macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Mwanamke huyu pamoja na cheo chake kwamba angeweza kufanya kitu chochote, lakini alikuwa ameonyeshwa, kapewa macho ya rohoni kutambua kwamba Eliya ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa macho ya rohoni. Omba macho ya rohoni, mama mwenzangu. Mstari huu unatuhusu. Mstari huu unakuhusu mama. Omba macho ya rohoni, naye Mungu akupe na zaidi. Nawe upige hatua moja zaidi, nawe utende Mungu anayotaka kukwambia. Oh, haleluya. Akamwambia mumewe, mtu huyu ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Alipewa macho ya rohoni kutambua kwamba Elisha ana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mchoyo. Mama huyu pamoja na macho aliyopewa, chakula hakumwekea Mungu mipaka. Tazama chakula alichokitoa kwa baba huyu, kwa mtumishi huyu wa Mungu Elisha. Chakula kilimtendea nini? Haleluya. Tuache dhambi ambazo zinaweza zikatuzuia kumkaribia Mungu. Haleluya. Acha uchoyo, acha uongo, acha usengenyaji, acha kukaa mbali na Mungu, maana unazuia mambo yasitokee kwako, unazuia Mungu asifanye ndani yako, unazuia nguvu za Mungu zisitende kazi. Oh, haleluya. Mungu akupe macho ya rohoni kutambua huduma ulionayo ndani, na wewe uitende kwa watu wake. Haleluya. Akaenda kwa mume wake, hakumshurutisha kwa sababu ya cheo chake. Mwanamke alikuwa na cheo, lakini hakumshurutisha mumewe kwamba kumwambia mimi ninaweza, nina cheo, naweza nikakuamrisha. Aliomba. Haleluya. Wanawake tushuke kwa waume zetu, tuombe Mungu afanye jambo, aweke nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Akamwambia nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Roho ya uchoyo, sema roho ya uchoyo initoke. Roho ya uchoyo naikataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na roho ya uchoyo. Hata mtumishi akija nyumbani kwako, mtumishi amekutembelea, mtu wa kawaida amekutembelea, unaweka mipaka katika kutoa vitu. Haleluya. Hii ni sahani ya mume wangu, huyo aliyepita anapita siku mbili tu na wala simpatii. Hiki chakula ni cha mume wangu, au kuna mwingine anayetakiwa kula. Hili shuka ni la mume wangu, ni la watoto wangu. Huyu simjui hata alikotoka, ataniharibia mazingira yangu, atatumia vitu vyangu viharibike. Ninakuambia leo, Mungu haweki mipaka katika kutenda kwake. Haleluya. Usimwekee Mungu mipaka, maana akiweka mipaka katika maisha yako umeangamia na kuambia umepotea. Shetani utakuwa umemfungulia nafasi, naye atakuwa na nafasi ya kukutumia ipasavyo. Haleluya. Mwanamke huyu hakuwa mchoyo. Tazama, akamwambia tutengeneze chumba, si chumba tu, tuweke na taa, si taa tu, tuweke na meza, si meza tu, tuweke na kiti. Anadhani alisema si na kiti tu, tuweke na godoro, tutandike na kitanda, tuendelee kumpa na chakula. Haleluya. Tazama ambavyo hakuweka mipaka kwa mtumishi wa Mungu. Mungu alienda kumfanyia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 unasema, Ikawa siku moja akafika huko, na kumbuka alitengeneza mazingira haya. Kipindi hicho Elisha alikuwa hajapita. Kipindi hicho Elisha alikuwa hajapita. Na Mungu akampa macho ya rohoni tu. Wakati wanaongea na mume wake, akamwambia mume wake, naona huyu ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na kwamba anapita hapa nampa chakula, si haitoshi chakula tu. Mama huyu wa kuweka mipaka anapita hapa nampa chakula, si chakula tu. Bado Mungu akampa macho ya rohoni, akamwambia huyo ni mtakatifu wa Mungu. Mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Roho Mtakatifu alimuingia mwanamke yule, akatamka kwamba yule ni mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 12. Wa 12. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite Mshunami, mwanamke Mshunami. Yule mwanamke mwenye cheo aliyejazwa na Roho Mtakatifu akafunuliwa kufanya utumishi kwa mtumishi yule. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Mtumishi huyo Gehazi anaambiwa na Elisha, sema naye sasa, mtumishi wa Elisha huyo, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Haleluya. Una nini cha kushika kumwambia Mungu au kumtendea Mungu hata atume watu wake wakuulize utendewe nini? Haleluya. Huna kitu cha kufanya mbele za Mungu, naye atamtuma nani kukuuliza swali hili kwamba nikutendee nini? Maana hujataka kuachia moyo wako Roho Mungu atumike ndani yako, nawe uone kwa macho ya rohoni huduma Mungu anayotaka kufanya ndani yako, mambo Mungu anayotaka kufanya ndani yako. Haleluya. Umeweka mipaka. Sema nafungua mipaka kwa jina la Yesu. Amen. Yule mwanamke, tazama umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu, kama Sara alivyoambiwa, aliyecheka moyoni. Lakini kumbe Mungu alikuwa na agano na mume wa Sara. Tuangalie kwa mwanamke huyu. Elisha akamwambia, akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, akamwambia, akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Mstari wa 15, akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia leo kwa jina la Yesu Kristo na Roho wa Mungu aishivyo ndani yako, utende mambo ambayo yatampendeza Mungu, naye afanye kwa wakati wake katika maisha yako. Upokee kile ambacho unahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaona katika Biblia watu wengi walisubiri Mungu atende, hawakumwekea Mungu mipaka. Meshach, Shadrach na Abednego walipambana mpaka mwisho, wakapelekwa mpaka kwenye tundu, kwenye moto wakao, lakini hawakuacha kumtumikia Mungu na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakaamini kwamba Mungu wa Isaka, Meshach, Shadrach na Abednego ndiye Mungu wa Isaka, Yakobo, ambaye anaweza kuwatunza na kuwatoa katika mashimo na ule moto wakao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakutangazia leo, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, uenende katika njia za Mungu, nawe ukatende yale yanayompendeza Mungu, wala usiweke mipaka katika maisha yako. Ninaomba tusimame. Haleluya.